Msanii Diamond Platnumz amemvuta Tanasha nyumbani kwake. Kwa muda mrefu sana hatujamwona Tanasha na Diamond Platnumz, lakini tulishtushwa juzi kwenye shughuli ya Haji Manara tukamwona Diamond Platnumz na Naseeb Junior, yani Diamond na mtoto wa Tanasha Donna. Sasa Diamond tunafahamu ana watoto kadhaa na mastaa kama Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto na Tanasha. Na mtoto wa Tanasha ndo mtoto wa mwisho Diamond kuwa naye. Si umeelewa vizuri eh? Kiufupi ni kwamba Diamond ameonekana nyumbani kwake mida ya usiku akiwa na Tanasha. Kuna video juzi Diamond aliposti akiwa yeye na mtoto wa Tanasha wakiwa wanacheza. Kuna video pia jana tumeiona ya Diamond Platnumz akiwa na mtoto wa Tanasha ambaye ni Naseeb Junior, Diamond akimfungafunga nepi na nini fresh kabisa. Swali nikajiuliza kwamba mtoto huyu amekuja na nani Bongo? Amekuja bila mama yake, yani Tanasha hajaja Tanzania. Sasa kwa video hii inamuonyesha Tanasha Donna yuko Tanzania kumbe, alafu wanaenjoy kabisa wako nyumbani kwa Diamond Platnumz. So Diamond ameamua kumvuta Tanasha nyumbani. Mambo ni mengi, watu wanaenjoy bana. Tanasha aliondoka Tanzania na muda mrefu by the way toka ameondoka Tanzania, na kipindi ambacho yuko Tanzania ni miaka 3 imepita. Nikukumbushe tu, Tanasha alipata nafasi ya kufanya ngoma na Diamond Platnumz. Ngoma ya kwanza inaitwa Gere na zilifanya vizuri sana. Tanasha tunamfahamu kama video vixen, ishakuwa video vixen wa Diamond wa Alikiba way back the time. This time kuingia kwenye music, amefanya vizuri kwa sababu kuna ngoma nyingi sana ambazo amekuja kutoa baada ya zilizofanya na Diamond Platnumz na zimeenda mbali kwa kweli. Ametengeneza nafasi yake sana kwa upande wa Kenya. Sasa Diamond hajawahi kupostiwa kabisa hapa karibuni na Tanasha. Posti zote ambazo alikuwa anaonekana Diamond na Tanasha wako pamoja, zote Tanasha alizifuta. Na Tanasha amekuwa ni mtu ambaye anaposti posti zake mwenyewe na maisha yake, na akimposti mara kadhaa mwanaye ambaye anaitwa Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa kwake na Diamond Platnumz. Lakini mambo mengine Tanasha mahusiano ameweka private. So Tanasha hajaweka wazi sasa hivi ana date na nani, lakini bila shaka kwa mrembo huyu Tanasha hawezi kosa bwana wa kuwa naye, hawezi kosa mwanaume wa kuweza kumlea. So ni mwanamke ambaye hajaonyesha mahusiano yake mpaka sasa hivi. Je, unatamani Diamond Platnumz arudiane na Tanasha? Kwa sababu toka Tanasha ameongeza shape sasa hivi ni balani. Ukimwangalia Tanasha unagundua huyu ni mwanamke alafu mwanamke na nusu. Unatamani kumuona Tanasha akiendelea kuwa na Diamond Platnumz au naona hapana, Diamond endelee kuendelea na mambo yake alafu Tanasha aendelee na mambo yake, wanapendezana au hapana, sio kweli. Anyways, Diamond ameweza kumpokea Tanasha nyumbani kwake. Hivi ndivyo ambavyo Diamond anawalea watoto wake akiwa na wazazi ambao wamezaa nao. Zari ni mara kadhaa huwa anakuja kwa Diamond Platnumz. Swali linakuja, vipi kwa Hamisa Mobetto? Huwa anasogea nyumbani kwa Diamond Platnumz kweli? Na kwa nini hatuoni mapicha picha ya Hamisa na Diamond Platnumz nyumbani kwa Diamond? Hii inasababishwa na kitu gani? Mimi naitwa King B, nataka uache comment yako kwenye comment section. Kuna Zari, kuna Hamisa, kuna Tanasha. Unafikiri Diamond Platnumz anastahili kurudi wapi? Wakalea watoto wakawa official, ikiwezekana wafunge na hizo pingu za maisha, yani waoane kabisa, alafu stories za kwamba Diamond ni single boy ziishie hapo. Bana, back to you next time. Sisi wepesi tunakupa kwa wakati. King B, King Mimi, King Voka.